Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini hapo mbona iselewi kama tamaa kila mahali ofisini hata nyumbani mi mwenzenu.
Shikamoo.
Hem, njoo hapa. Mona, umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kwa rafiki yangu kujisomea.
Kujisomea. Vitabu viko wapi? Mbona una vitabu?
Nimetumia vitabu vyake.
Pita hivi, pita hivi mara moja.
Somea.
Nikiongea na wewe uniangalie machoni, usinisimamie kama mke mwenzio. Mona? Mbona nikiongea na wewe unitazame machoni?
Nimechoka mama, ndo maana.
Umechoka. Unamaanisha kwa shule kwenu mnasoma na mwili? Amtumie akili na macho. Njoo hapa. Ongea hapa. Nenda ndani, chakula iko ndani.
Sawa mama.
Na umwangalie mdogo wako kama ameamka.
Sawa.
Nitaiweka wapi mimi sura yangu? Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti.
Mwalimu. Hey, young man. Mbona unakuja shule sasa hivi? Hujui sheria inasemaje?
Ah, mwalimu, kwetu ni mbali.
Mr. David, hawa vijana siku hizi hebu deal na vijana.
Wewe unakuja saa hii?
Sitaki ni shati.
Nini kwanza hii?
Mwalimu, hasina belt mwalimu.
Lala hapa chini. Nisitaki hadithi, lala hapo chini. Anda darasani huko.
Sasa Mr. David, na upande wa school fees naona malipo yako chini sana.
Yako chini, itabidi tujitahidi.
Manake fanya bidii ili waweze kulipa.
Sawa.
Kwa vizuri sana. Morning man.
Wewe sio hapa. Unakuja shule muda huu? Ni saa ngapi? Saa 3 ndio unakuja shule. Hebu weka mkono kuchape hapa.
Mr. David, huyu Mona niachie mimi, tadili naye na sio kwa kumchapa. Mona, naweza.
Kuzungumzia yule mwana wa kitambo amebadilika kiasi kikubwa sana huyu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nakwambia mwalimu, nimechunguza nikagundua Mona amebadilika tena sana. Si yule Mona ambaye tunamjua sisi.
Ndio maana nimekwambia tadili naye mimi mwenyewe. Sawa mwalimu.
Itakuwa vizuri sana. Hata mimi niwahi darasani.
Sawa. Sawa, naweza enda. Yes, hello. Yes.
So naona itakuwa vizuri ukimleta Jumatatu. Ah, sawa sawa.
Vipi ule mzigo?
Oh, ule mzigo mwanangu cheki. Haikueleweka jana mimi.
Alafu jana ulibugia.
Oh, mwanangu aminia cheki. Ulidunga lakini ilikuwa noma mzee, cheki noma.
Tulieni vijana.
Wewe ni afande au nini?
Mimi sio afande.
Tutakuamini vipi?
Amini hivyo, mimi si afande. Na naweza kuzungumza na mmoja wenu anaitwa Gio.
Gio.
Hakuna muda wa kupoteza. Muda kama huu damu inafaa iwe inamwagika.
Usiwe na haraka. Kama mnavyoiona hii ramani. Kwanza si mdogo wangu namfahamu?
Ndio, mdogo wako namfahamu.
Vizuri. Sasa Jumatatu nitampeleka shule na atatumia njia hii hapa. Alafu nyinyi mtamsubiria hapa. Akipita hapa tu mtamwataki. Sasa sehemu ambayo mtamuua mimi sijali, bora mumuue. Sawa?
Ndio.
Vizuri. Na Gio kama unavyojua hatujawahi kosana kwenye kazi zetu.
Nakuelewa.
Nakuamini. Ukifanya kazi utaniambia. Si sawa?
Usijali kabisa kuhusu hilo. Kazi yako imeisha mbona?
Sawa. Kazi nzuri.
Mr. Femi, umefikia wapi kuhusu swala langu la kunilipia karo?
Kuhusu swala hilo Mona, sijalifumbia macho. Nitakulipia ada yako hata ya mwaka mzima. Ni sawa Mona?
Una maana sasa umeanza kujisahau, si ndio Mr. Femi? Ujue kila kitendo ulichokifanya kinaweza kukutia jela na kisha kinaweza kukuletea matatizo.
Ni heri ukafunga mdomo wako Mona, maana ukijaribu kunyanyua na kusema chochote nitakumaliza na hakuna kitu kitakachotokea. Ni sawa Mona? Mimi ndo Mr. Femi.
Mona Lisa, Mona Lisa.
Na kitu chengine, Waswahili wanasema anayeenda kulala wakati sehemu zake za siri zinawasha ataamka asubuhi vidole vyake vinanuka. Yazingatie hayo maneno. Unaweza enda mara moja.
Penzi ya usaliti, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti.
Kupigia baadaye. Mm. Ah, kwa nini bwana? Sawa sawa. Ah, wewe nitakupigia.
Hey Dad, I'm back. Surprise.
What is it, Lisa? What did I tell you, Lisa?
Is there any problem?
What did I tell you?
Is there any problem?
There is. Lisa, I remember telling you that you should not come to Kenya until you make a communication with me.
But I wanted to surprise my parents.
What surprise are you talking about?
Okay. I passed through home. I didn't phone mommy. Where is she?
Lisa. Okay. Your mom traveled. She got a work later and she had a trip to Tanzania. So
When did she travel?
3 months ago, Lisa.
Daddy, Daddy, Daddy. Both of you have my phone number. Why didn't you communicate with me?
Lisa, enough. Enough, Lisa. You know what? You have to go back to Nigeria. Okay? Go and study. Lisa, am I not your dad?
You are.
Now listen to me. You'll have to go back to where you come from. Okay? Niondokee hapa. I'm very busy right now.
Okay. I'm going home. But about going back to Nigeria, Daddy, I won't do it. In fact, I'll continue my studies in this country.
Lisa, listen to me. Lisa.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete, mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
Binti, habari yako?
I'm good.
Hiyo ofisi ya Mr. Femi iko wapi?
Just go straight, turn right, move, turn left, move, turn right. There is the office.
Karibuni sana. Salama sasa sijui nini.
Mungu anasaidia.
Ndio.
Sasa tusipoteze muda. Ile kijana ambaye tuliongea kwenye simu ndio huyo.
Ndio. Karibu sana kijana. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa John. John Vaisha.
John, karibu. Karibu.
Na bidhaa zake ndio hizi.
Ndio hizi, sawa sawa. Naona kijana nanifurahisha ninachokiona sana. Kijana yuko vizuri kabisa kabisa. Basi nimeangalia certificate zake na kijana yuko sawa. Kwa hiyo karibu sana.
Sasa mimi wacha niende. Wacha kuna majukumu mengine hapa, sababu ni mwalimu Sasa wewe kuna chochote utanijulisha.
kabisa. Sawa sawa bwana. Wewe uende salama Mr. Marshall. Sawa sawa. Vacha, karibu sana. Karibu katika shule yetu ya Mtwapa Secondary School. Ni shule yenye utulivu sana, na usiwe wasiwasi, hapa utasoma vizuri kabisa. Vipi kuhusu wazazi wako, wanaendeleaje pengine?
Wazazi wangu tena? Kwani huna habari?
Habari gani tena?
Mimi niliambiwa kwa wazazi wangu walifariki.
Walifariki tena? Na mbona si hatujui? Unajua wazazi wako ni watu mashuhuri sana katika huu mji. Hivyo basi ingekuwa sisi tumejua.
Sielewi. Sielewi.
Ila sawa, wacha nikupeleke class kwanza, kaonane na mwalimu, alafu mengine baadaye. Lakini usiwe na wasiwasi. Tunaweza kwenda.
Nini shida? Mbona unaonekana ni mtu wa mawazo sana?
Hakuna shida, nilikuwa nawaza kama lunch nitakula nini.
Yaani saa hizi asubuhi wewe unawaza vya mchana kweli? Eh. Mbona unaniangalia hivi?
Nimependa tabasamu lako. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Mona.
Oh, Mona. Jina zuri. Jina zuri. Jina zuri.
Asante. Hivi Vajra, una
Na nini? Na nini? Mona, ongea. Nani?
Lakini mwana unayo lunch takuonana
Sasa tusifanye mengi. Sitaki kwenda. Acha tusome. Tuambie papa nikija.
Mwana ewe
Acha tusome baba, utafeli.
Ah, sasa nifeli mwana, kwani kufeli mara moja nini?
Mona, ongea. Nani?
Ya usaliti. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usaliti.